Karibu katika mada ya leo ambapo tunakwenda kujifunza mada muhimu sana inayoitwa maajabu ya kuwa na furaha na afya, siri za kiroho na kisayansi za maisha bora. Katika video hii tutachunguza uhusiano wa kina kati ya furaha na afya bora. Tutazungumzia jinsi furaha inavyoweza kubadilisha maisha yako, sio tu kihisia bali pia kimwili, kwa ushahidi wa kisayansi na ushauri wa kiutendaji. Endelea kuwa nami ili ujifunze zaidi. Mara kadhaa tumesikia kwamba mtu akiwa na furaha anaishi maisha marefu, au mtu akicheka ongeza siku za kuishi. Hebu tuone ni jinsi gani ambavyo hili jambo hufanyika. Faida ya kwanza, jinsi faida ambavyo inaboresha afya yako ya kimwili. Furaha hupunguza msongo wa mawazo. Wakati unapokuwa na furaha, miili yetu huzalisha endorphins, homoni zinazopunguza msongo wa mawazo na maumivu. Furaha huimarisha kinga ya mwili. Tafiti zinaonyesha kuwa watu wenye furaha wana kinga imara dhidi ya magonjwa. Furaha husaidia kudhibiti magonjwa sugu. Furaha inahusishwa na udhibiti mzuri wa magonjwa kama shinikizo la damu na ugonjwa wa moyo. Ndiyo maana wagonjwa wenye furaha huwa wakiwa na haya magonjwa huwa hawaathiriki sana. Faida ya pili, jinsi furaha inavyosaidia afya ya akili. Furaha huboresha uwezo wa kumbukumbu na kuzingatia. Wakati akili iko huru na yenye furaha, tunaweza kufanya maamuzi bora na kufikiri kwa kina na kutupatia matokeo ya kina. Lakini pia hupunguza hatari ya sonona. Sawa. Furaha husaidia kupunguza dalili za sonona na huchochea mtazamo mzuri wa maisha. Hebu tuone siri za kuwa na furaha maishani mwako. Siri ya kwanza, unapaswa kuwa mtu wa shukrani. Kuwa na tabia ya kushukuru kila siku kunaweza kubadilisha mtazamo wako wa maisha. Ukiamka asubuhi, mshukuru Mungu. Mtu akikufanyia tendo jema, mshukuru. Kupongeza. Kupongeza pia huongeza hali ya kuwa na furaha. Mtu akifanya jambo jema, mpongeze, mpe zawadi. Mahusiano mazuri. Tafuta muda wa kuimarisha mahusiano yako na marafiki pamoja na familia. Uhusiano mzuri ni chanzo kikubwa cha furaha. Kujijali. Chukua muda wa kujitunza kupitia mazoezi, lishe bora na kulala vya kutosha. Kuwa mtu wa msamaha. Wasamehe wale ambao wamekufanyia vibaya ili kuongeza hali ya furaha yako na uwe na amani ya moyo. Maajabu ya kuwa na mtazamo chanya. Kuona fursa katika changamoto ni furaha. Furaha haihusiani tu na kukosa matatizo, bali pia jinsi ambavyo unakabili matatizo kwa kuona fursa mpya kwenye hilo tatizo. Jinsi furaha inavyoongoza mafanikio. Watu wenye mtazamo chanya huwa na nafasi kubwa ya kufanikiwa kitaaluma, kibinafsi, hata kiuchumi. Hebu nikupe ushauri kidogo ili kuongeza furaha yako. Fanya mazoezi mara kwa mara, sawa? Tumia muda nje kwenye mambo mengine kama kuongea na watu na kuhusiana na mambo mengine yenye busara. Pata utulivu. Tafakari au fanya mazoezi ya pumzi ili kutuliza akili yako na kuongeza furaha. Hitimisho. Furaha siyo tu hisia ya muda mfupi, bali ni msingi wa maisha yenye afya na utulivu. Jiunge nasi katika safari ya kuelewa jinsi ya kuleta furaha katika maisha yako kwa hatua rahisi na zenye athari kubwa. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare maudhui haya na marafiki ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Ulikuwa nami Daktari Lenikomba, tukutane katika mada ijayo.